Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote wote waliao, kuwaangazia hao waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kisasi baada ya kizazi. Na wageni watasimama na kulisha makundi yote, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri na mataifa na kujisifia utukufu wao. Sema na kujisifia utukufu wao. Sema na kujisifia utukufu wao. Sasa nataka nizungumze na watu ambao wanahitaji kuwa matajiri au watu ambao wanahitaji kuwa na fedha. Sasa Biblia inasema Mungu amemtuma mtumishi wake kuwaganga watu waliovunjika moyo, kwa maana ya kwamba kuna watu ambao wanapita katika dhiki, au kuna watu ambao wanapita katika magonjwa, au kuna watu ambao wametengeneza vitu haviwi. Kwa sababu gani? Yuko adui amepita, lakini nataka nikutangazia kwamba Bwana amenituma nikugange katika hayo maeneo uweze kufarijika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen kwa nguvu na vigelegele. Kwa hiyo hakuna mtumishi anaweza akatembea bila Roho Mtakatifu. Unapokuwa na Roho Mtakatifu ndivyo unavyoweza kufanya mambo mazuri katikati ya watu. Lakini kama Roho amezimia kwako, maanake huwezi kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kupata utajiri, huwezi kupata unafuu wa maisha, kila wakati utakuwa ni mtu wa kusikitika. Lakini nataka nikuambie leo Bwana amenituma kwa ajili yako nikugange haya ambayo yameharibika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna nyingine tunaweza tukasema ya kwamba ni siku ya kuvuta utajiri uliovutwa. Hebu sema. Sema siku ya kuvuta utajiri uliofutwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli inawezekana unapanga mipango vizuri, lakini mipango inaharibika kwa sababu kuna mtu amepita katikati kuharibu. Au huenda kuna jambo ambalo unataka kulifanya ukamweleza mtu, lakini yule mtu uliyomweleza kumbe ni adui. Sasa unahitaji mtu asimame mbele yako aliyopakwa mafuta, ambaye ana uhakika na Mungu na Roho Mtakatifu aliyokuwa ndani yake, aweze kutamka na mambo yatokee katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kutamkia utajiri uliopotea ukarudi kwako sasa. Na kutamkia baraka ambazo zimepotea zikarudi kwako sasa. Na kutamkia wateja wako walioyumbishwa Bwana akawarejeshe sasa. Katika elimu ya watoto Bwana akarejeshe. Katika maisha ya kila siku Bwana akarejeshe. Kwa nini? Kwa sababu ameniambia nenda kwa watu ambao wamevunjika moyo ukawagange mioyo yao. Patie Bwana makofi ya shangwe zaidi. Ndiyo, akasema mtakula utajiri wa mataifa. Kwamba kama mataifa waliwanyang'anya, imefika mahali sasa kwamba utajiri huo urudi kwenu. Kwamba kuna mtu amesimamishwa ataswitch tu, alafu utajiri wako utakuja kwako. Bwana asifiwe. Inawezekana hujui ninachoongea, lakini nataka nikwambie ndio hivyo ilivyo. Kama hujui ninachoongea, basi ndio hivyo ilivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile unamuita mtu unamwambia fulani njoo, anasema fulani njoo, basi ikifika mara ya tatu unamwacha, unaachana naye, unaelekea na wengine ambao mnataka kwenda nao pamoja. Hebu nyanyua mikono yako juu. Sema, e Mungu, utajiri wangu ulioharibiwa sasa unaenda kurudi. Sema, e Mungu, kazi ya mikono yangu iliyoharibiwa inaenda kurudi. Sema, e Mungu, maneno ambayo waliyanena juu ya utajiri wangu, kufuta utajiri wangu. Sema, e Mungu, utajiri unarejea sasa katika jina la Yesu. Hebu mshukuru Mungu kabla hajaachilia kwa kumshukuru Mungu. Shukuru tu kama umepata kwenye ulimwengu wa roho. Hivi vitu ni vitu vya imani. Shukuru tu. Toa sauti yako.
Asante Mungu kwa sababu umenionekania Baba. Utaji wangu umerudi katika jina la Yesu.
Toa sauti yako. Endelea kushukuru tu. Kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya katika ulimwengu wa roho, vitu ambavyo vilikuwa vimepotea, sasa Bwana anaenda kuviachilia. Ndio. Sasa ukiambiwa shukuru, mwingine analala.
Asante Mungu kwa sababu umenionekania Bwana, umenionekania mfalme.
Endelea kushukuru kwa sauti yako, endelea kuomba kwa sauti yako, maana leo ni siku ambapo nuru yako iliyokuwa imezimishwa, hiyo nuru itawaka. Leo ni siku ambapo utajiri wako uliokuwa umezimishwa, huo utajiri utakurejea. Endelea kushukuru tu, wewe fuata maagizo unayopewa. Mungu, naomba ufanye njia pasipo njia kwa ajili ya hao watu, miguu yao ikarudishwe, mikono yao ikarudishwe, utajiri wao uliozimika ukapate kufufuliwa tena katika jina la Yesu. Endelea kushukuru tu.
Kwa sababu ya nguvu yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna mahali ilifika ukawa na fedha, lakini fedha ikapotea kiajabu ajabu, haikufanya chochote. Inawezekana una pesa, lakini ukikutana na mtu aone kama una pesa. Kwa nini? Wamekuondolea utajiri wako. Wanachokifanya wakiondoa utajiri, wanaondoa na kibali. Unapoondoa kibali na utajiri wako, manake utatafuta kwa shida, utahangaika kwa shida. Ndio maana kuna wengine nimewaseti katika baraka, nimewaseti katika pesa, ili pesa isipungue katika maisha yao. Sasa Bwana amenituma ni waganga waliovunjika moyo, walioibiwa nyota zao zipate kurudi. Bwana amenituma nitangaze mwaka 2024 ni mwaka wa uchumi kuwa juu, ni mwaka wa uchumi kuwa kileleni. Kwa nini tunasikia kwa masikio na masikio yanaingiza? Unajua imani iko namna hii. Imani unatakiwa kukaa kama mtu ambaye hajui chochote kabisa, wala hajawahi kuona chochote. Kwa hiyo unakaa na imani, baada ya kutoka na imani inaenda inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.